Ndugu wananchi wa mkoa wa Kaskazini Unguja, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wananchi, itakumbukwa kuwa nchi yetu kila mwaka imekuwa na utaratibu wa kuadhimisha mbio za Mwenge wa Uhuru, ambapo mwenge huo umeasisiwa mwaka 1961 ukiwa na dhamira ya kusaidia kuleta uhuru kwa Tanzania au Tanganyika kwa wakati huo, na kwa sasa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Afrika kwa ujumla. Katika dhamira yake hiyo, Mwenge huu wa Uhuru tayari imeshaleta uhuru Tanzania na maeneo mengine ya Afrika. Lakini kwa sasa mwenge huu umebadili dira na kuwa na dhamira tofauti kidogo, ambapo lengo lake kuu ni kuchochea maendeleo kwa wananchi. Mwaka huu wa 2021, Mwenge wa Uhuru utazinduliwa rasmi kitaifa katika mkoa wa Kusini Unguja siku ya tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka 2021. Lakini mara baada ya kuzinduliwa katika mkoa wa Kusini Unguja, Mwenge wa Uhuru utakimbizwa katika mkoa huo kwa siku hiyo ya tarehe 17 na 18. Mkoa wa Kaskazini Unguja unataraji kupokea Mwenge wa Uhuru siku ya tarehe 19 mwezi Mei 2021 katika maeneo ya Kilombero, wilaya ya Kaskazini B Unguja. Mara baada ya kupokea mwenge huo kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja, nitakabidhi mwenge huo kwa mkuu wa wilaya ya Kaskazini A Unguja ili naye akimbize katika wilaya yake kwa siku ya tarehe 19, na siku ya tarehe 20 mwenge utakimbizwa katika wilaya ya Kaskazini B. Ndugu wananchi, katika ukimbizaji wa mwenge na kwa dhamira ya kuleta au kuchochea maendeleo, Mwenge wa Uhuru unataraji kutembelea, kuweka mawe ya msingi pamoja na kusimamia suala la utoaji wa elimu kwa mambo mbalimbali muhimu katika mkoa wetu. Katika miradi hiyo tunataraji kuwa na miradi 6 ya maendeleo itakayotembelewa na kuwekewa mawe ya msingi. Miradi hiyo ni ya elimu, afya, miundombinu ya bandari, mifugo pamoja na umeme kwa maana ya nishati na huduma ya maji safi na salama. Na kwa upande wa elimu, wananchi watapewa elimu kupitia ujumbe wa mbio za Mwenge wa Uhuru katika dhana ya kupinga udhalilishaji, suala la kupambana na dawa za kulevya, ukimwi pamoja na rushwa. Ndugu wananchi, ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba Mwenge wa Uhuru katika eneo la mapokezi, maeneo ya miradi pamoja na maeneo ambayo kutakuwa na maadhimisho ya kiwilaya, wananchi walio wengi tunaomba wajitokeze. Dhamira ya maombi haya ni kuhakikisha kwamba lengo lililokusudiwa na serikali la kukimbizwa Mwenge wa Uhuru katika wilaya zote za nchi hii linafikiwa, na moja ni kupata ujumbe wa mwenge huo. Salamu za utii zitatolewa katika maeneo mawili ya kila wilaya, na wananchi tutapaswa kuwa sehemu ya salamu hizo, kwani salamu hizo ni zenu na zinakwenda kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nina matumaini makubwa kuwa wananchi walio wengi watajitokeza katika kupokea na kukimbiza Mwenge wa Uhuru katika mkoa wetu. Wapo wanaojaribu kusema kuwa mwenge huu ni sehemu ya kuabudu moto. Naomba nitoe rai ya ufahamu kwamba mwenge huu dhamira yake ni kuhakikisha kwamba unachochea maendeleo. Na kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu hata wale ambao wana dhikri na kuwa na bendera za dhikri, bendera zile nazo si sehemu ya ibada iliyotajwa, bali ni kielelezo tu cha kikundi cha dhikri. Matumaini yangu kuwa kauli hii ambayo haijengi na bomoa zaidi haitakuwa na nguvu, na badala yake wananchi watafuata maelekezo yenye nia ya kujenga mkoa wetu. Ndugu wananchi, Mwenge huu wa Uhuru kwa mwaka huu wa 2021 umekuja na ujumbe mkuu unaosema matumizi sahihi ya TEHAMA.
Lakini pia ujumbe huu mkuu una kauli mbiu kwa mwaka 2021 inayosema TEHAMA ni msingi wa taifa endelevu, itumie kwa usahihi na uwajibikaji. Niwaombe sote kwa pamoja tufanye matumizi sahihi ya TEHAMA ili kuleta maendeleo ya taifa letu. Ninawashukuru sana na asanteni sana kwa kunisikiliza.